Ya, nilikikuta niliogopa nikasema hapa nilivyotoka hivi blaza anaweza kaisi.
Alafu
Gift Umeme TZ. Hapa tunaweka matayarisho ya kupitisha armored cable. Ya kupitisha armored cable hapa inatoka pale inakuja hapa kwenye cutout. Pita hapa. Kwa hiyo inatakiwa umakini wa hali ya juu. Unataka kuchorea kwanza? Ungechora.
Hili hapa
Nilikuwa naambia jamaa hapa.
kuja hivi likaja hivi, alafu likapita hapa hapa, hakuna kuchimba, ni kwa hili
Haina shida.
kuja huko. Kwa hiyo ukishapata tu ule ulaini, unachukua chepe unakwenda nayo.
Sawa. Ah, hii hatutumii chepe. Tunachimba kimtaro chembamba kupitia hii jembe hili hili la nani.
Mwembamba tu.
Ah.
Hatuchimbi mtaro ni mkubwa hivyo.
Yaani hapa bana pagumu hapa.
Wapi?
Ufanyaje kazi hapa? Ngumu sana.
Ah, hapo ni umakini tu. Nisikia mzee?
Eh?
Inabidi uchimbe kimakini sana. Kwa
Sawa sawa.
Kama hajawahi kuchimba sehemu tata,
sababu tuna
Ah, nishawahi mbona.
bora asichimbe. Kwa sababu kuna mabomba kuna haya ambayo achona yenyewe imepita hapo hapo.
Mm.
Jamaa mchanga jana bwana ameniharibia kitasa cha geti pale.
ya nilikikuta niliogopa nikasema hapa nilivyotoka hivi blaza anaweza kahisi ni mimi.
Alafu mimi sijakiona baadaye
Nilikuta kimevunjika, yani ile natoka hivi nimekuta kimevunjika hapa.
yule alifungua geti wakati ule mlango uko wazi. Kwa hiyo
Ah, kwani ulivyoenda kuchukua kamba ile ukikiona, maana wale majamaa walikuja, walivyokuja kamba ilikuwa bado haijaja. Kwa hiyo sasa ile ilivyoenda kunani kamba kama ni wao lazima ungekiona.
Mimi jioni ndio nimeenda kukiangalia. Kwa hiyo sijajua ni nani na lakini aliyeharibu ni yule aliyefungua geti. Kwa hiyo aliyefungua geti ni yule wa mchanga na aliyemfungua jamaa aliyeka mlango.